Spotlight.
Yeah. Kitu ambacho kimetokea kwa upande wako kutoa ngoma kwa muda mrefu ndio kitu ambacho kimuuliza msanii ambaye yuko kwenye lebo anakuambia lebo na taratibu zake za kuachia ngoma. Wewe pia nakumbuka kwa MMB pale kwa Madii upo wewe, yupo Dogo Janja na wengine kibao. Pengine labda ndio sababu ambayo inakufanya wewe kutoa ngoma kwa muda mrefu, sababu za kilebo labda.
Hamna, kuna sababu nyingi tu, lakini ngoma zitatoka. Ngoma zitatoka, sababu ziko nyingi. Unajua sometimes sio tu wimbo kuwepo au kuto kuwepo, kuna mazingira ya wimbo, kwa nini utoke na kwa nini usitoke, yani kuna kuaga na vitu vingi sana. Lakini jambo lilo jema zaidi ni kwamba mbali na kutokuwa tunatoa ngoma, lakini haijafanya tuishi kinyonge. Unaona, tunakuja tunapata riziki, tunaweza kujihudumia na kuhudumia wengine wanaotutegemea, na mambo mengine yanatokea. Kuna maarifa na elimu, yani kuna vitu vingi, kuna ubalozi sekta ya maji, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa hizo hizo ngoma ambazo zimetoka zinawezesha sisi tunaishi na tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ngoma nyingine.
Yeah. Tuzo za TMA kwa mwaka huu hapa 2023 2024 zimepata nafasi ya kuwa sponsored na TV kubwa Afrika, MTV, watahost na watakuwa wanazionyesha pia live.
Watahost
Hii kwa upande wa kwetu wasanii, lakini pia hata tasnia yetu ina maana gani? Kwa sababu kitu kama MTV ni TV kubwa sana na pengine labda audience yake ambayo tumekuwa tumeilenga ni nje zaidi, tofauti na miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunafanya tuzo zetu TMA na Kilimanjaro nini, imekuwa tofauti sana. Kwa upande wetu imekaaje wasanii na pia kwenye upande huo wa kiinternational zaidi?
Kwanza ni jambo zuri, yani sijui nani alikuja na hilo wazo, lakini nitoe tu shukrani au pongezi kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa, lakini pia kamati ile ya tuzo, kwa sababu wamekuja na kitu kikubwa sana. Kama tunasema tuzo za kwa zinaonekana live MTV, tunajua watazamaji wa MTV ni wengi duniani kote. Kama tunasema zinaonekana BET, maana yake watazamaji ni wengi zaidi. Lakini pia faida nyingine ni nini? Maana yake kwa mfano Maarifa amekuwa mshindi wa tuzo siku ule, maana yake duniani kote wanajua kuwa yule mtu ni mshindi. Na faida inayopatikana kwenye tuzo ni kwamba kwa mfano Maarifa amekuwa msanii bora wa hip hop Tanzania, maana yake ni nini? Kampuni zote zinaona katika hip hop sasa hivi yule ndo biashara kubwa. Kwa maana yake inakusaidia. Sasa imagine unaonekana East Africa, Africa na duniani kote. Yaani makampuni ya duniani huko kama yanataka kuja kuwekeza Bongo, yanaona kwamba kwa sasa hivi biashara ni mtu fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona ina faida kiasi gani, na zipo faida nyingine nyingi kibiashara. Tukisema tueleze moja moja inaweza tukachukua muda mwingi zaidi, lakini ni kitu kikubwa kwa sababu inasaidia kuongeza exposure kwa watu, lakini pia tunapata mileage kubwa zaidi ya ile ambayo ilikuwa inapatikana mwanzo, lakini hata kupanda hadhi kwa tuzo zenyewe. Pengine unajua kuna zile tuzo zinaweza zikaandaliwa afu ukawa unasuasua kwenda kujoin au kuto kujoin, lakini kwa namna ambavyo wameset hivi vitu na naamini vingine vitaendelea kutokea, sidhani kama kuna msanii hatopeleka kazi yake ili ipitiwe kuwa miongoni mwa kazi zilizopo katika tuzo. Yeah.
Okay, sawa. Kitu ambacho nakifanya kwenye Old is Gold ndio kitu ambacho walifanikiwa pia Wasauzi kukifanya. Wanafanya ngoma za zamani wanaziweka kwenye usasa, wakatengeneza pia na hiyo sound yao ya mapiano. Nafikiri kwa nini sisi na sisi tusibezi huko kufanya labda remix au kuzirudia ngoma za zamani kwenye upya huu na kuwatambulisha kizazi kipya kwamba kuna hizi ngoma zilifanya vizuri na zikaendelea kufanya vizuri. Kwa nini sisi tunafeli hapo yani?
Sidhani kama tunafeli. Unajua bwana, kwenye kufanikiwa kuna majibu mengi sana. Kwa mfano, kuna mtu alilima pilipili akawa tajiri, kuna mwingine alilima pilipili hakufanikiwa. Kuna mtu alilima matikiti akawa tajiri, mwingine alilima matikiti katika minzi zile zile. Unasikia tu kuna bahati mbaya mvua ilikuwa kubwa, mchongo ukafa. Kwa maana yake siamini kama sanaa yetu inaweza ikawa na jibu moja, lakini yoyote ambaye anaona kunayo namna ya kufanya ili kuboresha mazingira ya sanaa yetu na kuiongezea hadhi, mimi niko tayari kuunga mkono. Ikiwa watu wanaona kinachofanyika ni sawa na kinapaswa kupewa nguvu, is fine. Wakiwa wanaona kuna kitu kingine pia na kikaonekana ni kizuri, tutakiunga mkono kwa sababu lengo ni kuvuka hapa tulipo sasa hivi. Yeah.
Tukirudi pale kwenye tuzo za TMA kufanyika kimataifa huko kwenye TMA na nini, lakini bado watu wana doubt kwamba wasanii wetu wa hip hop hawajajipanga kisoko hilo la kiinternational. Hata ukihesabu collab ambazo wamefanya wasanii wa hip hop za nje zinahesabika sana, kama Joh Makini na Davido, labda hivi wakina Conboi na kina Khaligraph, ni chache sana. Sasa wanauliza kweli zikianza kwenda huko MTV wasanii wetu watakuwa wamejipanga kweli kimataifa kama ambavyo inatakiwa kuwa?
Kwani sijui watu wanatazamaje, lakini kwa upande wangu mimi moja ya vitu ninavyoviamini ni kwamba ili wimbo kuweza kufanikiwa kimataifa Haihitaji tu ufanye collab na msanii wa nje, kwa sababu tunayo mifano, sitotaja majina, lakini tunayo mifano ya wasanii ambao wamefanya collab na wasanii wengine wa nje, lakini nyimbo zimeshindwa kuvuka. Lakini zipo nyimbo ambazo, kwa mfano, umeona umemtolea mfano Conboi. Conboi amefanya Till I Die, si ndio? Till I Die, original version ilikuwa kubwa yenyewe ndio ikaivuta remix. Remix haijafikia ule ukubwa wa Till I Die original version. Kwa hiyo unakuja kugundua ni nini? Yaani project inatakiwa iwe bora kiasi kwamba yenyewe iweze kujibeba sehemu nyingine yoyote duniani. Na ndio maana ziko nyimbo ambazo zina hit bongo, sio za wabongo na hawajashirikiana na wabongo. Kwa hata sisi tunayo hiyo room ya kwamba nyimbo zetu sisi wenyewe zikaenda kuvuma sehemu nyingine bila pengine hata collab, isipokuwa dude liwe kali, sound kali, ulivyoimba vionekane vikali, kama ni melodies kali, kama ni kwenye kurap umerap vizuri katika namna iliyo bora, ukatengeneza mipango yako mizuri, ukawekeza hela, kwa sababu hilo nao ni eneo muhimu. Ukawekeza hela na mbinu nyingi, unakuwa kaka. Unakuwa, yani collab is fine, lakini wanaonaga kama shortcut, lakini sio kila mtu inamletea manufaa. Kwa sababu kwa mfano wewe umeona wewe Davido, wapo wasanii wengi wameshirikiana naye, lakini je, ngoma zao wote zimekuwa kubwa? Kwa mfano naweza kusema labda leo hii unatakiwa labda ushirikiane na Wizkid. Je, kila wimbo ambao, kila collab ambao Wizkid amefanya imekuwa katika ile level ambayo labda tuchukue mfano kama ya Essence au level ya Ojuelegba. Yaani kuna vitu vingi. Kwa hiyo watu wasizani kwamba kuna jibu moja kwenye hii kazi yetu ya sanaa. Majibu ni mengi sana. Yeah.
Okay, sawa, tumalize na ila hapa. Old is Gold inaenda mpaka season ya ngapi au mpaka episode ya ngapi?
Ile itaenda sana kwa sababu yani itaenda sana. Nitakuwa natoa mawe na nini, lakini zile zitaendelea kuwepo. Yani zitaenda sana kwa sababu pengine inaweza kafika muda nikafanya hata acha iwe. Kwa sababu gani? Labda kwa huo muda ambao nitakuwa nimefikia, acha iwe nayo ikaonekana kama ni old na natakiwa kuwafahamisha watu wa wakati huo kuwa kulikuwa na hiki kitu. Kwa hiyo zitakuwa nyingi kaka.
Spotlight.